Ni kweli. Kwa nini natisha? Mimi sitishi mtu. Unamtisha mtu yeye. Ni kweli. Unafahamu watu wana nadhani kuna vitu kwenye mpira huwa hawaelewi. Nyinyi mlisaini vipi mkataba mnaambiwa mtoe bilioni 1? Sisi hatujaambiwa tutoe bilioni 1. Wengine wanakuja kuhoji kwa nini mnasaini mkataba unazuia mchezaji kwenda timu nyingine?
Yaani kwa nini uzifunge mchezaji kuuzwa?
Sheria Hakuna sehemu palipofungwa mchezaji kuuzwa. Hakuna.
Sasa uone hiyo hicho kipengele ni kikubwa sana.
Hapana, hamna kikubwa. Yaani ukubwa ni wewe mwenyewe unapokipima tu. Hakuna ukubwa pale kwenye kile kipengele. Ni wewe unapopima tu. Kwamba ukiona haikutoshi ujue sio size yako. Yaani usije kalalamika kwenda dukani kukuta nguo kubwa, unaweza kulalamika hii mbona nguo kubwa, achana nayo, tafuta ya size yako.
Kwa nini mtuuzie pia nguo bei kubwa?
Sisi hatuuzi. Sisi hatujatangaza kama tunauza. Ila ukitaka tutakuuzia kwa bei tunayotaka sisi. Sisi hatujatangaza kuuza. Sio. Yaani wewe usije kalalamikia watu wana kitu chao wameweka bei mbaya kiko pale, unaweza kulalamika mbona bei kubwa? Achana nacho. Kwani lazima ununue wewe? Sio. Kwani ngoja ngoja. Imetangazwa kuna mchezaji katoka Tanzania kauzwa kwenda Wydad. Imetangazwa bei gani? Wewe ulisikia bei yake? Aziz Ki ameuzwa bei gani kwenda Wydad?
Zinatajwa tu lakini
Zimetajwa shilingi ngapi?
bilioni 2 na kidogo.
Sasa mbona hawajalalamika? Hawa mbona wengine hawajalalamika? Hao wanalalamika sasa hivi hela nyingi. Mbona hawajalalamika kama ile hela nyingi?
Ambayo Wydad kanunua ile bilioni 2.
Mbona hawajalalamika? Waliomuuza mchezaji ndio wanajua thamani ya mchezaji wao. Unaona hivyo kuwa wewe kama ile haikutoshi sio yako. Using'ang'anie kuvaa kofia sio yako. Using'ang'anie kuvaa viatu ambavyo ni vikubwa kuliko miguu yako. Unaelewa?
Wao wanaamini hiyo pesa kwa mazingira ya Kitanzania ni kubwa sana.
Basi ujue haikutoshi. Yaani kama kwa mazingira ya Kitanzania wewe nenda kwenye mazingira ya Kitanzania kanunue. Kwa nini lazima kama ile hela ni kubwa kwa mazingira ya Tanzania, basi ujue hiyo imelengwa nje ya mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo achana nayo. Nenda ambako kuna mazingira ya Tanzania, kanunua wao na kutosha, endelea na maisha yako.